Hii ni The Smash kupitia Mjasilia TV na nataka nikwambie kitu kimoja tu, usipate tabu kujiuliza vifaa vya michezo vinapatikana sehemu gani. Jezi original aina zote na vifaa vingi vya michezo vinapatikana Omi Sport.
Kuna wachezaji kadhaa ambao wanaiweza ile migongano ya timu. Ukitoa Saido ukabakiza na Kibu, hao ni wachezaji ambao wanagongana. Lakini sasa ukitoa Saido ubakize Fred ambaye hakimbii eneo kubwa kutafuta nafasi, ukatoa na Kibu Dennis, unabakiza Onana. Onana anacheza mpira slow sana, yani kwanza anacheza mpira ambao ni laini sana. Sasa ukikosa watu wa namna hiyo, Saido anaingia pale kupunguza shambulio huko. Sasa wanatumia nafasi hiyo kwamba hata wakija hawana makali ya kufanya nini, ya kuscore. Kwa hiyo tuache waje, tutumie magepo ambayo akina Shabalala na akina Kapombe wanatumia, tufanye vitu kama hivyo. Na ndio maana magoli yanafanana kitu kama hicho. Kila siku ukifunga goli mapema watu wana overlap wanakuja. Angalia goli la Al Ahly mechi ya Dar es Salaam. Hivyo hivyo wametoka, kaacha nafasi, mtu kapita, kaweka kamba.
Sasa hivi yani Simba mchezaji mwenye impact kubwa ukitoa Chama na Saido anabaki Kibu Dennis, ndio mchezaji ambaye anakuwa yupo na faida sana. Hata juzi sare hii wameipata kupitia Kibu. Kibu kaingia kwa overlap, kaingia na mpira, kampiga mtu chenga pale, kalazimisha, katoa pass tuta.
Unapomsifia Kibu Dennis usisahau mtu aliyempa pasi, kwa sababu ile ni timu inacheza. Kusogea
Ndio maana nikasema hivi, ukitoa Chama na Saido, mtu anayemtegemea saizi ni Kibu.
Sasa ile race title ile, kwa sababu sasa hivi Yanga ni kinara bado anaongoza, ana pointi 55, Azam FC anafuata na pointi 50, Simba Sports Club anafuata hapo nafasi ya tatu ana pointi 46.
Ndio, 40. Sawa.
Kwenye makaratasi sasa Simba Sports Club inawezekana akapindua meza na kuongoza ligi kwenye makaratasi, kwa sababu inawezekana, na kama unavyojua ratiba inavyosoma na inavyofuata unaelewa.
Unajua tukianzia kwenye hapo kwenye ratiba ya ligi. Ratiba ya ligi bana imekaa kichokozi sana.
Performance ambayo Yanga anaionyesha pamoja na matokeo yaliyotokea weekend hii, kashinda mtani wake katoa sare, Azam FC ambaye anafuatia nafasi ya pili kashinda pia. Yanga gepo mpaka sasa hivi ni pointi 5 dhidi ya anayemfuatia. Je, Yanga anaonyesha kila dalili ya kubeba ubingwa?
Ukiangalia kwenye table ile ni dhahiri kabisa kwamba Yanga wanauhitaji ubingwa. Ukiangalia hata tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, nafikiri Yanga anaongoza. Umeona? Nafikiri Yanga anaongoza na ndo timu iliyoruhusu magoli machache kwenye ligi kuu ya NBC.
Ukiangalia Yanga wanavyocheza ni tofauti na timu zingine zinavyocheza. Ukifuatilia mechi ya Belouizdad, Belouizdad walikuwa wanacheza kwa kutaka kuwafesi Yanga waende kwenye eneo lao. Umeelewa? Lakini kilichokuwa kinafanyika, kuna wachezaji wa Yanga wana delay kurudi, kuwabakiza pale pale mabeki wa CR Belouizdad. Sasa unategemea Belouizdad wao walikuwa wanatumia mabeki wao kupanda. Sasa maeneo yale ambayo wanayaacha, ukiangalia siku Aziz Ki akicheza vizuri yuko kwenye form, kila mchezaji anaweza kufunga.
Performance walionayo, matokeo wanayoyapata, ubingwa upo.
Ukizungumza kishabiki unaona Simba hana ubingwa.
Ubingwa bado upo.
Yaani ukizungumza kishabiki unaona Simba kwamba mbio za ubingwa zimeishia hapo.
Ubingwa bado upo.
Lakini ukizungumzia mpira bado nafasi ya kuchukua ubingwa upo.
Ila nafasi ni ndogo.
Sawa, hiyo ni ndogo unazungumza wewe kwa sababu unajua kama Yanga atashinda mechi ya tarehe 20, uwezekano wa kuchukua ubingwa unaanza kuwa 50%. Nakwambia kabisa kweli.
Hapana.
Unaanza kuwepo 50% kwa sababu Simba akishinda, ukumbuke Simba na kiporo kimoja kwenye hiyo michezo. Akishinda Simba, kwa maana sasa zitabaki pointi ngapi? 3, si ndio? Akicheza na kiporo chake akishinda. Ila shida sasa ya Simba, je, atashinda kile kiporo? Akacheza kawaida, kuna mawili. Anaweza asipate ushindi au anaweza akapata ushindi. Kama tu Simba watajua kama sisi ni madhaifu yetu, tunafungwa kila siku. Na Yanga akaingia kwenye mfumo ule ule kwamba huyo anacheza vizuri. Ukiangalia mechi za dabi, hata kama Yanga yuko mbovu kiasi gani, unaweza ukashangaa dabi inaisha kwenye matokeo ambayo hukutarajia.
Alafu hilo ukae ukijua kwamba hilo wanaingia nalo mashabiki wala sio mwalimu. Mwalimu yeye bwana anachokihitaji ni namna gani tunacheza, tushinde, tupate, tutetee ubingwa wetu. Umeona?
Lakini mara zote kwa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga huwa inakuwa hivyo. Mazingira huwa yanakuwepo tu, anayekuwa underdog ndo anaenda kupata matokeo. Hii lina.
Unajua historia, muda mwingine historia bwana huwa zinaenda kama zilivyoandikwa. Umeona? Lakini kwenye football Historia huwa zinavunjwa, ndio maana unaona watu wanaweza wakakaa hata muda mrefu sana bila kushinda, wakishinda inakuwa ni party. Umeona mfano mzuri, Azam walimfunga Yanga, yani ikawa ni party kabisa mle kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mi nafikiri mechi ya tarehe 20 atakayeshinda atakuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini tukija kwenye karatasi Yanga ana deserve kuwa bingwa.